Communication.
ICT.
The key of communication.
Okay, thank you all of you who watch this FABIDIGO TV. My name is Fabidigo. I'm here in the ICT classroom in order to teach you Microsoft Word in page layout tab. Okay, thank you. You don't forget to subscribe our channel because channel is good in order to teach you ICT and the other things, maybe information of football and music. Thank you. My name is Fabidigo. What is your name?
Doreen.
Doreen, what is your name?
My name is Fatma.
Fatma, what is your name?
Ismail.
Another camera is called Daudi.
Daudi.
Okay, thank you. Okay, tuko Tanzania, tunasema asanteni sana. Tunaongea Kiswahili hapa kwamba tunawakaribisha katika YouTube channel. Msisahau kusubscribe FABIDIGO TV kama tulivyojitambulisha majina yetu kwa Kiingereza, lugha ya Waingereza, lakini Kiswahili ndio kinachokiongea. Asante sana.
The key of communication.
ICT.
The key of communication.
Yeah, karibuni sana wadau wetu wa FABIDIGO TV. Tupo darasani ICT Classroom. Tupo kwenye Microsoft Word, tunaendelea na Microsoft Word. Leo tunataka kuangalia kitu kinachoitwa page layout, page layout tab, page layout tab. Sasa page layout tab ndio hii hapa. Tunataka tukopi haya maneno tuliyoweka kwenye ukurasa wetu. Tume control A, tume control C and then tunaenda kupaste. Tuna paste habari yetu hii ili tuweze kuiangalia. Hii sema Sims inaitwaje?
James.
Hii hapa page setup na hii page background, paragraph na arrange. Hapo naelewa hapo dada? Fanya ni computer hii. Isogeze Yeah, I think if we talk about the tab, page layout is a tab which available in Microsoft Word in the main bar.
The key of communication.
So now we are going to see the group of page layout. So the group, this is called ribbon. If you wanna go to right click in main bar, in menu button, in menu bar, you can click minimize ribbon. You can see ribbon, it is not available. So if you want to undo the ribbon, you right click in the menu bar and then you wanna go to click the minimize ribbon. You can see the ribbon, it is appear. You understand?
Yes.
So in page layout, you can see page layout. What is the page layout? Page layout is deal with to format the page or page. Maybe you can put the margin, you can put the orientation. Orientation is about the portrait and the landscape. If you talk about landscape, kwa Kiswahili tunasema karatasi la ulalo. In Swahili portrait tunasema karatasi la kusimama, au sio? Kuna size, font size, it means you can see the size of page which you want yourself. For example, you can see the size of 3, 4, A4, A5, A4 small, kuna letter small, kuna letter, kuna yes, tablet, ya and Lego.
Tabloid.
Zote hizi ni aina ya karatasi utakazozitaka wewe. Kwa mfano kusema karatasi la A4 ndo karatasi hili ambalo tunaitumia sisi hapa, ambayo tunatumia makaratasi ya kawaida katika kuprint, au sio? Sasa tunaendelea kusoma hiyo. Katika kusoma kwetu tunaenda kwenye Sims. What is the meaning of Sims? Ukitaja about page layout, ina maana hii haina haja ya kwanza ku highlight kama hivi. Haina haja. Lengo lake yenyewe Sims page layout maana yake ni ukurasa mzima. Maana yake kwamba tutaenda kwenye Sims. Sims ni mwandiko. Ni mwandiko ambao utakuwa unabadilisha. Utaona pale kunabadilika mwandiko pale kwenye nini? Kwenye ukurasa. Tunapo click hapa mwandiko unabadilika. Tunapoenda kuchagua mwandiko unakuwa unabadilika. Mwandiko wote unakuwa unabadilika. Maana Sims maana yake ni miandiko kubadilisha. Kwa hiyo inabadilika automatic.
Ndio.
Yes. Maana Sims maana yake kwamba ni miandiko inayobadilika kama hivi. Umeona? Mwandiko unaona unabadilika?
Ndio.
Umeona mwandiko unabadilika? Ah, ibadiliki rangi, inabadilika yani aina ya mwandiko, muonekano wake. Umeona? Ni kama font style, umenielewa? Umeona mwandiko unabadilika, yani aina yake. Umeona maneno yanapobadilika. Nikibonyeza sehemu yoyote ya mwandiko wowote, ina maana kwamba huu labda mwandiko ndio unautaka, maana ndio huo unautaka, au sio? Lakini huko kwenye page layout haina haja ya control A karatasi kwamba mpaka uselect all. Hapana, huwezi kuselect all. Kwa sababu gani? Hii karatasi nimesema page layout, page layout inaona kurasa mzima. Ndio maana hata tukisema tubadilishe color inakuwa ni ukurasa mzima, kwamba bila kuselect all utaona karatasi linabadilika kama hivi, au sio? Lakini hata kama nikitoa hiyo select all, nikisema kwenye page layout, page color, nikisema nibadilishe color, utaona inabadilika, au sio? Nikiclick na maana nimetaka karatasi zote ziwe hivyo, lakini nikitaka kuweka nyeupe inaenda hapa, inakuwa nyeupe. Hizi ni vitu ambavyo vipo kwenye page layout, lakini kwenye page background group, au sio? Kwa kwenye group la Sims tayari tumeshaona mwandiko, aina ya mwandiko, kuna aina ya color, rangi ambazo tutaweza kubadilisha hapa, lakini ukiklik rangi yoyote haibadiliki, na fonti ipo Font ni aina ya mwandiko ambao ukiona nao mwandiko ni unafanana na Sims. Kwa mfano tukitaka kuweka huu mwandiko, utaona mwandiko unakuwa kama hivi ya ulalo. Shida ya huu mwandiko ni kama ubadiliki kwa sababu tumeandika maneno ambayo sio sentence, au sio? Tungeandika sentence ungeona kama inabadilika, lakini kwa vile ni DD na CC zinaonekana zibadilika, lakini zinabadilika. Font na Sims ni aina ya style ya mwandiko. Ndio maana kwenye home tab tulikwambia kuna font style, kuna font type, kuna font style, kuna font size, kuna font color tulitaja, sio? Sasa unapokuja kwenye page layout, font style yani aina ya miandiko ndio Sims na font ndio miandiko hiyo, au sio? Ukienda kwenye home ndio aina ya font style ndio hii hapa, sio? Hapa ambayo hiyo itataka lazima control A ndio maneno yabadilike, kama sivyo atabadilika sehemu ambapo pointer ipo kasa, ambayo ndio hii hapa. Nimeelewa? Ukienda kwenye page layout, kwa vile leo tupo kwenye page layout ya tayari tumeshajifunza kuhusu Sims ambayo effect hizi hazina maana sana, maana hata nikiklik hazileti maana yoyote, sio? Tunaenda kwenye group la page setup. What is the page setup? Page setup kuna kitu kinaitwa margin. Margin ni mipaka. Nikiweka normal ni maana karatasi itakuwa kawaida kama lilivyo, sio? Lakini nikibonyeza sehemu ambayo inaitwa wide, utaona karatasi limejibana like that, utaona border zimejibana zenyewe. That is a wide. Kwa ukitaka kuprint, ina maana nikitaka kusema print preview, utaona maneno yako yatakuwa katikati, au sio? Ukitaka kubadilisha kwa huku, ukisema normal itakuwa kawaida kama hivi, au sio? Hapa imeeleweka mkurugenzi Kitambo? Yeah, thank you. Kama umeona kwamba margin ni mipaka, endapo utaweka moderate utaona vitabadilika. Rula yeye inabadilisha rula, kutanua rula. Endapo nikaweka hii hapa mio, utaona inabadilika, sio? Kwa hiyo vitu vingine ni vya kubadilisha tu. Nitarudisha normal kawaida yani, au sio? Mipaka yetu imerudi. Tutaenda kwenye page setup, tupo hapo hapo kuna orientation. Orientation and switches the page between the portrait and landscape. Switch maana yake ni kubadilisha, kufanya kubadilisha kitu kuwa sehemu fulani, au sio? Switch yani ubonye uswitch iwe portrait au landscape. Portrait au landscape. Landscape ni karatasi la ulalo, portrait ni karatasi la wima. Kwa nikibonyeza hii maneno itakuwa ni ulalo. Kwa hata nikiprint hapa ina maana kwamba nikisema print preview ina maana karatasi itakuwa maneno yatakuwa kwenye ulalo, japo ni A4 ile ile karatasi, au sio? Au sio? Sasa nikitaka kubadilisha tena kwenda kwenye portrait cheti cha au vitu vilivyosimama, maneno yakasimame kwenye pale, naweka hapa, au sio? Vitu simple, au sio? Nikienda kwenye size, tupo kwenye page layout, kwenye size ndo aina ya karatasi. Nikitaka kusema letter itakuwa aina hii. Nikitaka kusema A7 kama hii hapa, karatasi itakuwa hii, itabanwa, au sio? Nikitaka kusema A4 karatasi za kawaida au A3 karatasi litakuwa hii. ICT Zeki, nimeeleweka?
The of communication. Ndio.
Ya, tunaenda kwenye page setup, kwenye page layout. Column, what is the meaning of column? Yeah, column, if you click column, if you say one, that is a column. Column ni sema ni ukienda kwenye Excel column ni vitu ambavyo vimesimama kama portrait, au sio? Ni mistari ya kusimama, au sio?
Ndio.
Sasa nikisema two column, I think you can see hii Biblia umewahi kuona kama inajigawanisha hata vitabu hivi. You can see like that, au sio? Ukisema three column like that, you can see like that. Kuna mtu mwingine nikisema left, you can see hivi vitu vitakuwa vidogo kama Biblia, habari zako zitakuwa za aina hii, sio? Ukisema then ukisema right, you can see like that, au sio? Nikisema column, labda nikisema 3 column utarudisha hapo hapo. Nikisema column more column, and then nikiklik hapo kuna kuweka line, kuna sehemu ya kuweka line, labda hii line between the nini hapo. Nikisema hivyo, nikisema okay, you can see line like that. You understand? Kwa mfano kama unabisha, labda ngoja tuipeleke kasa yetu hapa, sio? Hapa, sio? Like that. Tukienda hapo, tukienda kwenye column, tukienda hapa and then tukienda hapa kwenye line, au sio? Kwenye line, au sio? Tukisema this section, this section au point forward au this section, tuseme this section, au sio? Tukiclick, nikisema okay, utaona this section sehemu ulipo select, au sio mkurugenzi? Hii hatukuitoa kwa sababu ilikuwa hivyo. Ngoja tuseme whole page. Whole page maana yake kurasa mzima, kama zilikuwa 200 ni hivyo. Lakini hapo ukisema zikatokea kwenye kurasa nzima ndio hizi zinakuwa whole page, hata zingekuwa 100, sio? Tukiweka hivyo zitakuwa hivyo.
Lakini ukitaka kuzitoa hizo, tayari tumejifunza jinsi ya kutoa, ni kutoa tiki, sio? Tukikliki, tukifanya hivyo, tunaenda kwenye hapo kwenye kutoa line between and then tunasema okay, tayari tutakuwa tumetoa picture which appear behind of a content, behind of a content, you understand? Content ni hizo ulizoziandika wewe. Nikiklik hapa kuna hii automatically you can see this is the watermark. Cameraman, you can display this, you can see watermark. Hii watermark muone imetokea hii hapa, sio? That is the watermark. Watermark. Yes, watermark is a text or image or logo which appear behind of content in the Microsoft Word. Au sio? Behind ni nyuma ya, au sio? Tunaweza kuweka confidential like that, lakini tunaweza kwenda kusema customize ya kwenu, ya kwako mwenyewe, sio? Tunaweza kusema customize watermark. Ukisema customize watermark and then utaona dialog box imetokea kama hii hapa, dialog box imetokea. Ukisema no watermark, ina maana watermark hamna, lakini tukisema maneno haya tunataka tuyatoe, tunaweza kuandika Fabidigo Computer Technology, Fabidigo Computer Technology, Fabidigo. Maneno ya background yangu yametokea pale chini, umeelewa? Sasa kama yametokea, hii ni watermark. So maneno ndo kama hivi. Nikitaka kuweka picha watermark labda ni logo ya chuo, naweza nikaklik hapa nikaenda kuenda kwenye picture, naenda kwenda kwenye picture hapa, au sio? Nika select picture, au sio? Then kama nita select picture, sijajua picture hapa ziko wapi, nita click ziko wapi? Hizi hapa, sio? Nitaweka picture labda hii logo tuchukulie ndio logo ambayo tunaitaka sisi, au sio? And then tuta click hapa. Tukiklik tukisema apply, tukisema okay, utaona kuna logo imetokea nyuma ya maneno, logo hii ipo. Ndio maana ya watermark. Kwa hiyo nahisi mmewahi kukutana kwenye mitihani hiyo, kwenye mitihani yenu mliokuwa kusoma. Kwa wewe hata na kwa so, wanaweka hivyo ni Word tu inafanya kazi, sio?
Hata na fomu za hapa.
Kwa mtu akitaka kuprint ataenda kuprint hiyo kitu kitatokea, utaona kitu kinatokea, sio? Umeona, sio? So hakuna uchawi, sio? Kumbuka kwamba tuliweka column, tukisema tuirudishe column 1, tutaweza kuirudisha column 1, itakuwa no color na hisi itakuwa nyeupe. Hakuna kitu cha kukata tamaa, tunaenda page layout, au sio? And then tunaenda kwenye page color. Page color ni kubadilisha ukurasa mzima wa nini. Kwa hiyo nikibonyeza rangi kama hii, ina maana ni kurasa yangu zote zitakuwa zimebadilika kulingana na jinsi na, au sio? Sasa hapo safi sana, umeniuliza swali zuri, lakini tunairudisha kwenye hii hapa, sio? Tunaenda kwenye page border. Page border inakuwa ni page border, au sio? Page border kwamba what is border? Border is around. Anasema add the change the border around the page. Around ni kuzunguka page, sio? Kuzunguka ukurasa. Sasa page border tukiklik hapa, ina maana kwamba tutaenda kuclick page border and then tutachagua border ambayo tunaitaka sisi izunguke kwenye ukurasa wetu, au sio? Tukichagua border labda tunaitaka hii hapa, au sio? Nikitaka hii hapa, nikisema whole page, whole page maana yake kurasa nzima zote zilizopo, sio? And then nikisema okay, au nikachagua nahisi ni hiyo hiyo. Nikisema okay, ina maana utaona mwenyewe page border zimekuwa huru, whole page, yani whole page karatasi nzima, au sio mkurugenzi Kitambi? Nimeeleweka? Nikifanya hivyo watu watakuwa tayari wamenielewa, na nikiklik hapa na nikiklik kwenye column hapa, nikisema column moja, utaona column moja inabaki, na hapa nikisema column moja, column 1 yani, na hapa itakuwa column 1. Utaona kila kitu kimebadilika, na sehemu ambayo bado haijabadilika una click, unasema one column, you can see everything is in one column like that, you understand? Sasa kuna mtu ananiuliza swali, anasema je, nitawekeje iwe kurasa moja, hiyo border ikawe kwenye ukurasa wa kwanza tu, ukurasa mwingine ukatoka? Nikasema okay, haina maana hii. Yaani Word kwenye page border inafanya kitu kulingana na selection zako. Kwa mfano hapa nikiselect kitu chochote nikasema huu page itakuwa kurasa mzima, nikisema sijui nini itakuwa jinsi kulingana na settings zako unavyozifanya, au sio? Kwa vitu vyote hivyo, na nikisema niweke shadow, shadow ina maana ni vivuli, au sio? Nikisema okay, utaona kuna vishadow vya yale maumbo yako yale, japo macho yenu yanakuwa hayaoni, ndio kama havionekani. Umeona vishadow vile, shadow ni vimvuli vya hivyo maumbo, yaani kimvuli, kivuli, si mnasema kivuli, au sio? Yeah. Katika hapo jamani, nikisema nitoe hiyo mipaka, nitaenda kusema border, nitasema nani, nitasema Okay. Nikisema okay, nimeitoa hiyo border, wala haipo tena, sio? Ehe, tutaenda hapa, tutakliki hapa, au sio? Tutaenda kujifunza kuhusu paragraph. Hii tayari tulishamaliza, sio? Tuko kwenye page layout and then tutaenda kwenye paragraph. Paragraph jamani, paragraph ina maana unapoongeza hapa hii, ina maana unakuwa unaifanya haya maneno yanahama, umeona? Yanaenda kwenye left, au sio? Nikisema right, utaona right yanakuja hivyo, au sio? Lakini nikisema niyarudishe nyuma, nikisema nirudishe kule nilikotoka, nitaleta kwenye zero, au sio mkurugenzi? Nikileta kwenye zero na huku nako nikisema nirudishe, nitaleta kwenye zero. Vitu hivyo ni vitu ambavyo tayari wewe mpaka utakuwa unajikubali mwenyewe. Nikienda hii ni wewe utakuwa unaangalia vitu vinavyotokea na utakuwa unajua unachokifanya, au sio? Vitu vingine havitaki maelezo mengi sana ya, au sio?
Unapopataka mwenyewe.
Na hii alignment maana yake nini? Alignment ni kwamba tuna align page. Sasa align page maana yake nini? Tukiklik wala vitu havitokei. Kuna vitu vingine nasema is not important. So wewe ukitaka kuji view grid line page grid line like that, au sio? View grid line.
Mfano kama hapa saa kama wanafunzi wa mtihani wa hisabati kwa vya primary, unatumia hivi kuweka kama hivi.
Yeah, kwa mfano hapo,
Kwa hiyo unaweza kuibana ikawa kubwa.
hiyo swali lako lipo hapo. Umeona huyu swali lako ni hivi, tuna ngoja tutoe hapa, sio? Na wewe wa cameraman chukua view grid line, tunaitoa hapa, sio? Tunaitoa, sio? Tuna control A. Tukisha control A tuna backspace, au sio? Tukisha backspace tunaenda kwenye border, tunasema nani, au sio? Tunaitoa na hiyo border tunasema nani. Swali lako ni vipi? Naweka hapa, au sio mkurugenzi wewe? Hii niweke grid line iwe full hapa page. Hapa grid line ni sehemu za hesabu kama vile za shule za msingi au sekondari. Nikikliki kwenye page layout hapa. Nikikliki hapa kwenye page layout, ukiona ribbon zinacheza utakuja hapa utafanya hivi, zinatulia, au sio? Nikikliki page layout, nitaenda alignment, and then nitaenda kwenye view grid line, au sio? Nikiklik utaona grid line zangu zimekuwa hivi. Sasa swali lako niuliza kwamba unataka ziwe full package, au sio?
Yaani sio ziwe kubwa kubwa kwamba unaweza ukaandika namba 1, 2, 3.
Ndio unachokitaka kumbe hapa ndio kwenye madaftari.
Hizi kama hiyo mtihani kama kile hata mfano
Grafu.
Kwa hizi ni graph hizi.
Nasema kwenye grafu
hizi ni grafu.
Umeelewa mkurugenzi?
Kama chati.
Yale madaftari je, darasa la kwanza kama yale madaftari ya
Kwa mfano hii ni graph.
Chati.
hisabati grafu.
Sasa ile ufanye hivi mkurugenzi kitambi.
Aha, hivi
Lakini ni wewe hiyo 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 unatengeneza mwenyewe, au sio mkurugenzi kitambi?
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Hapa nikikliki kwa mimi nimeklik na hisi nimefanikiwa katika swali lako. Hiyo ndio kama nilivyokuwa natengeneza page jana. Nitaenda kwenye shape, kama sio shape utaenda kwenye table hizi. Hivi vyumba hivi vinaweza kuwa kidogo au kidogo kwa wewe mwenyewe ukivifanya hivi, na ukivifanya hivi unaweza kujiongeza mwenyewe kwa last page sijui nini na kuendelea na kuendelea, au ukienda kwenye layout hapa unaweza kuwa unaongeza vitu vyako wewe mwenyewe kama hivi, umeelewa?
Ah, ndio.
Nilikwambia mimi sina wivu wala sina tepeu mtihani. Kama hivi unaweza kuvifanya mwenyewe kuviongeza humu. Kozi ni nini? Sio unaona mwenyewe hapo.
Ndio.
Wewe unasemaje?
Kweli. Unaongea kweli kabisa.
Na nilishakufundisha. Haya, umenielewa sio? Kwa hiyo hakuna uchawi sio? Ili niliwaelekeza hivi kwenye insert wakati nafundisha insert. Nielekeze. Kwa sina dhambi mimi, mtoto wa Mungu, mtoto wa binadamu. Au sio?
Dhambi nazo lakini zingine.
Dhambi ninazo lakini sio nyingi sana. Sasa bwana, kwa siku ya leo naweza kusema today I'm finished at this place.
Sio nyingi sana.
I can say thank you all of you who listen me in this YouTube channel of FABIDIGO TV.